Kuwatazama wale wanaompenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wale wanaoshika sheria zake, wanaotembea katika sheria zake, ili akapate kuaridhisha mali yake, akapata kuaridhisha utajiri wake.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapata kuwabariki na fedha, akapata kuwabariki na mavuno, akapata kuwabariki na mifugo mingi.
Yes. Yes. Ndio.
Wale wanaompenda, wanaomtafuta kwa roho zao zote, wanaomtafuta kwa bidii, bila kulazimishwa na kunungunika.
Yes. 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 Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wakati wa mvua kwa pale kwa kanisa la Bwana, wakimulilia Jehova, wakimuita Jehova, Mungu atashuka katikati yao ili akapata kuaminia baraka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo, pokea roho ya kumtafuta Bwana, upokee roho ya kumwabudu Jehova.
Ndio. Yes.
Maanake ni wakati utamwabudu Bwana, naye Bwana mahali pale atakuaminia baraka zake, na ni baraka za kukaa milele na milele, sio baraka za kukatikatika.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Akikupea kazi unapokea kazi ya kudumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Akikupea mashamba itakuwa na mazao, itakuwa na mavuno, mifugo mahali pale itaenda kuongezeka, watoto watakuwa watoto wa baraka, watoto watoto wa laana mahali pale.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utafurahia maisha yako, maanake Jehova atakutawala.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atakutawala.
Amen.
Hiyo ndio roho watu wamishi wa Bwana wamekosa, wamekosa roho ya kumpenda Mungu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana ukishampenda mtu unakuwa na uwezo wa kumtumikia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikipea mchungaji mfano yukuja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ulikuwa na ule upendo wa kwanza, upendo wa nini?
Wa kwanza.
Ulikuwa umekamilika. Wakati ulikuwa unaitwa mbe sweetheart, sweet chom. Haleluya.
Amen.
Sasa mwenye anayemuita hivyo angekosa kurudi kwa nyumba akiwa na peremende ama mandazi ama mkate ama vitu kama zile mahali pale, maanake alikuwa anampenda na upendo wa dhati.
Yonga. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukishampenda Mungu na hiyo upendo, huwezi lazimishwa kumwabudu Bwana.
Yes. Ndio.
Huwezi lazimishwa kukaa katika maombi.
Yes.
Huwezi lazimishwa kuja ibada.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utajua ni siku ya ibada, siku ya Thursday utakuwa pale.
Yes.
Utajua ni siku ya Sunday uko mahali pale.
Ndio.
Utajua ni siku ya Sunday uko mahali pale kumtumikia Bwana.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana amesema ukishamtumikia kwa haki na kweli, naye atakubariki.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa pesi.
Amen.
Unajua mahali kwingine tumeweka wachawi, manganga, majini, watu wa visirani, lakini sisi ndio tumekuwa wachawi we. Tunajichawi. Maana yake hatusikii sheria ya Bwana, hatusikii sauti ya Bwana, tunasikia sauti za kigeni.
Ya Bwana. Yes.
Kuna ngone mwaitu, kwi mathiko, kwi harusi, kwi na kuthisi athi kuna kuno, kukondwa ikathi. Haleluya.
Amen.
Unaweza pata, unaweza tumia pesa mingi. Pesa mingi. Haleluya.
Amen.
Pesa mingi kupeleka mwenzako chali, uweke nywele, ununue nguo smart, ununue kiatu smart.
Smart.
Upate mahali pale umesimama ukiwa peke yako vile Martin amesimama amevaa 5,000. Pesa pesa hiyo.
Amen.
Lakini wakati wa kulipa kanisa ya Bwana shilingi 500 unakosa. Pesa pesa hiyo.
Amen.
Wakati wa kutoa sadaka unakosa 200. Pesa pesa hiyo.
Amen.
Wakati mahali pale kuna kununua vitu vya kanisa unakosa kusapoti. Lakini wakati unaenda kwa dunia uko na uwezo wa kuwa na zile fedha. Ndio sababu Jehova ametuacha kwa magonjwa, ametuacha kwa laana, ametuacha kwa masikini, ametuacha kwa kuhangaika.
Yes.
Watu wanakufa na pressure, wanakufa na sukari, wanakufa mahali pale na diabetes, wanakufa na arthritis, watu wanakufa katika umasikini.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake waliacha kumtumikia Bwana, wakapenda mali yao, wakapenda anasa, wakapenda shughuli.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakapenda kupendana wenyewe kwa wenyewe, wakashindwa na kumpenda Jehova.
Yes. Ndio.
Amesema tukishika sheria za Bwana siku ya leo na kumpenda Bwana, naye Bwana ataanza kutupenda na ataanza kutuaminia baraka zake.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda mstari wa 15, maana tumesoma hiyo Kumbukumbu ya Torati, inasema nitaondoa magonjwa katikati yenu, na yale magonjwa nitayatia kwa maadui zenu.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Na Bwana ataondoa magonjwa yote,
wala hatatia juu yako maradhi yoyote
wala hataachilia maradhi yoyote juu yako
mabaya uyajuayo ya Misri,
mabaya uliyowajua kule Misri.
lakini atayaweka juu ya wote wakuchukia.
Lakini yale maovu na mabaya na magonjwa atayatia ndani ya maadui zako wanaokuchukia.
Nawe angamiza mataifa yote
Nawe angamiza mataifa yote atakayekupa Bwana Mungu wako.
atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anasema jicho lako lisije kuwahurumia.
Wala isitumikie miungu yao,
Wala usije ukatumikia miungu yao, maana itakuwa ni mitego katika maisha yako.
kwani litakuwa ni mtego kwako njiani.
Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe na atusaidie.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka nikuombea siku ya leo. Leo nataka siku ya leo nikuombea.
Siku ya leo tuombe na wewe.
Haleluya.
Amen.
Upokee uwezo katika roho yako,
Yes.
Amen.
katika mawazo yako, ili ukapate kuwa na nguvu ya kuangamiza hiyo miungu.
Amen.
Yes.
Ndio.
Tuliambiwa siku ya Sunday, ukiwa na roho ya kiburi, kiburi ni kamungu.
Yes.
Amen.
Ukiwa na roho ya chuki, hiyo ni kamungu.
Yes.
Ndio.
Ukiwa na roho ya wivu, hiyo ni kamungu.
Ndio.
Yes.
Ukiwa na roho mahali pale ya anasa ndani yako, hiyo ni kamungu.
Ndio.
Ukiwa na roho ya usherati, roho ya ukahaba, haleluya,
Amen.
Amen.
hiyo ni miungu imekukamata, sio kumwabudu Mungu wake na kweli.
Yes.
Amen.
Sasa pokea nguvu. Mungu akamwambia mkapate kuiangamiza, mkapate kuifunja funja, mkapate kuing'oa na kuitokomeza kuzimuni,
Ndio. Yes.
Ndio.
Ndio.
ili nikapate kutembea na nyinyi.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo nilikwambia siku ya leo, hiyo roho inakufanya usimwabudu Bwana kwa haki na kweli,
Ndio.
Yes.
inakufanya usimtafute Bwana.
Yes.
Ndio.
Hiyo roho ya udhaifu, hiyo
Yes.
Ndio.
roho ya unyonge, hiyo roho ya usingizi mwingi,
Yes. Ndio.
Yes.
Mungu siku ya leo akapata kuondolea,
Amen.
Ndio.
ili upokee mamlaka mpya ndani yako,
Ndio.
Amen.
ukawa na uwezo wa kumwabudu Bwana. Na
Amen.
Amen.
ukimwabudu Jehova atakubariki, Jehova atakuinua, Jehova atakupanua, Jehova atakutetea, atakusaidia.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapata nafasi ya Mungu tu peke yake, Mungu hatakupungukia,
Ndio.
Amen.
Mungu atakuachilia.
Yes.
Amen.
Tumekosa nafasi kwa Mungu, ndio
Yes.
Amen.
sababu tunahangaika.
Amen.
Ndio.
Tukiomba siku ya leo, nataka upokee nafasi kwa Mungu wako,
Ndio. Amen.
Amen.
naye Mungu wako atakusaidia.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautakaa maisha ya kulialia.
Yes.
Amen.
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 Hautakaa maisha ya kuhangaika.
Ndio.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Naambianga kule Nairobi watu wanaweza pata kosa nafasi ya kwenda kwa kanisa asubuhi, maana kuna mvua. Lakini ukiwa na mvua hauwezi kuzuiliwa kwenda kazi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiwa na mvua huwezi kuzuiliwa na kufungua ng'ombe zako na kuku zako.
Yes.
Utapitia kwa mvua,
Kwa mvua.
Mvua.
ukafungulia kuku, ukafungulia ng'ombe siingie ndani. Lakini kwa kanisa unaangalia maana kuna mvua. Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wengine kazi zimewafunga, hawana wakati wa kwenda katika kanisa la Bwana. Lakini wanapofungua kazi zao wako na ile nafasi. Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tumekosa nafasi ya Mungu ndani yetu, ndio sababu tunahangaika.
Amen.
Amen.
Nataka tukiomba siku ya leo upate nafasi ya Mungu ndani yako,
Ndio. Amen.
Amen.
na hiyo mahangaiko itakuondokea,
Amen.
Amen.
magonjwa itakuondokea,
Amen.
Amen.
ataenda kuyatia kwa maadui zako,
Yes.
Yes.
lakini wewe na nyumba lako Mungu atakubariki,
Amen.
Amen.
atakupea afya nzuri.
Ndio.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mwili wako utakuwa na nguvu,
Yes.
Yes.
mwili wako utakuwa na afya, mwili wako utakuwa na uzima, mwili wako utakuwa na uwezo wa kutembea na kutoka na kuingia, maanake Mungu atakuwezesha.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiomba siku ya leo, nataka kupata kubadilika.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu alibariki Ibrahimu? Maanake alimwambia Ibrahimu, toka katika hema yako.
Yes.
Juu alikuwa pale akililia Mungu kila wakati, akimwambia nimezeeka, mimi sina mtoto wa kurithi mali yangu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa naelekea huko mahali pale. Mungu akatokea yule malaika akamtokea akamwambia Ibrahimu, sasa inuka, toka katika hii hema, nikuonyesha baraka zako ninazokuaminia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kuna mahali umeketi, Mungu anataka kupata kuamka pale, utoke pale.
Yes.
Uingie katika anga yake. Ukishaingia katika anga ya Mungu,
Amen.
Yes.
katika anga ya maombi, kuna milango itafunguka.
Ndio. Amen.
Wakati mahali pale unamwombea Jehova.
Amen.
Wakati mahali pale unaenda kumsifu Bwana,
Ndio.
Amen.
kuna milango itafunguka.
Ndio.
Amen.
Wakati unaposoma neno takatifu, kuna milango itafungua.
Ndio. Amen.
Amen.
Wakati unapotoa dhabihu zako katika madhabahu ya Bwana,
Yes.
Yes.
kuna milango Jehova atakufungulia
Amen.
Ndio.
ambao ni milango ya baraka.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa umekaa mahali uko comfortable na mahali pale sio kwako.
Yes.
Toka hapo umeketi sasa, anza kutoka nje
Ndio.
Yes.
Amen.
ukapata kuona Mungu mkubwa, naye Mungu
Amen.
Amen.
atakusaidia na
Amen.
Amen.
atakutendea mema
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo. Bwana
Amen.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisikia mahali pale kuna mkesha, kuja kesha.
Yes.
Ndio.
Ukisikia kuna kwenda mlimani, enda mlimani.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukisikia mahali pale kuna mchango, kuna nini unanunua katika nyumba la Bwana, jitoe pale ukapate kununua
Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
na utaona Mungu mkubwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hata mwingine akaja akaniambia wako na mgonjwa. Wako na nini?
Mgonjwa.
Mgonjwa.
Wako na mgonjwa. Nikamwambia simu leta kwa usiku kanisa. Wakaniambia hawezi fika. Mahali ameketi hawezi inuka wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na ikawa hiyo siku ingine wiki ilikuwa imeisha, walikuwa wameshampeleka hospitali Kenyatta na akarudi.
Karudi.
Sasa nikamuuliza Kenyatta alienda aje? Haleluya.
Amen.
Kenyatta alienda.
Aje.
Sasa kwa kanisa hawezi fanya nini?
Hezi fika.
Kufika, lakini wakienda kande Kenyatta, taksi itapatikana, fedha zitapatikana na watu wa kumwinua watapatikana.
Anafika.
Atapatikana.
Tapatikana.
Lakini wakati wa kanisa mahali pale hakuna mtu anaweza fanya ile kazi ya kuja mahali pale. Sasa nikaona watu wamezoea Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamezoea nani?
Mungu.
Wamezoea Mungu. Haleluya.
Amen.
Unapata ukiambia watu kujeni kesha, wanakuambia mara mzee anamchunga, mara mtoto analia. Haleluya.
Amen.
Lakini wakienda Ngone Mwaitu kule mbali Kitui, Wakichelewa kule mzee ana shida. Sasa nikawa nikiuliza, ukiwa kwa ngone mwaito na wewe kanisa, ni wapi unaweza fanya usherati? Sherati. Ni wapi unaweza tanga tanga? Ha? Ha?
Ngoni mwaitũ.
Lakini mzee anakuamini ukiwa wapi?
Huko.
Lakini wa kanisa akuamini. Anaona umeenda malaya, umeenda usherati. Lakini ngone mwaitu ako comfortable. Sasa ni kuonyeshana vile watu wamechanganyikiwa, vile watu wako mbali na Mungu, hawajui Mungu wao. Haleluya.
Amen.
Mpaka tujue Mungu wetu, tukampende, tukamtumikie, ndipo akapata kutubariki. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko na uwezo wa kwenda ngone mwaitu, uko na uwezo wa kwenda chadi. Haleluya.
Amen.
Sio pata nafasi ya kuja kutafuta Mungu. Nilikuwa naombea mama kule Kaseve Tuesday. Haleluya.
Amen.
Kaseve kule Machakos. Na amesoma all way the way from kule Mbiuni kule Mwala. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anamwambia Mungu ukiwa umevuta, alikuwa amedungwa mahali. Na akaniambia Mungu alikuwa amedungwa namna hiyo. Na wakati father alikuwa na maombi hapa Koma, Israel. Haleluya.
Amen.
Akaniambia alitoka kule Mbiuni na miguu, akapandia hiyo milima yote. Mungu ukiwa umedungwa na mwimba, akaja mpaka Koma pale Shirai. Wakaja maombi. Haleluya.
Amen.
Nikapiga hiyo picha kutoka kule Mbiuni, mimi najua Mbiuni nilikuwa nabeba makaa na kuni kutoka huko na maembe. Wakati wa maembe. I was carrying them from there, huko chini. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia kwangu kuna kamba imekata hapa kwa kichakani. Nilikuwa nabeba maembe. Ndoo kama sita hapa kwa mgongo. Haleluya. Napanda hiyo mlima mpaka huko juu. Huko Tala. Sasa nikapiga picha, ametoka kutoka huko mpaka pale Koma kama kwa kalima. Akuje maombi. Haleluya.
Amen.
Sisi tuko hapa Matuu Ma Mwaitu, unaambia kuna maombi. Kuna ibada. Kuna kesha. Haleluya.
Amen.
Huwezi toka. Tunaona kule Nairobi, unajua sina pesa. Sasa hiyo nakwambia pastor hana pesa. Haleluya. Mwambie waone ngono mwetu kesho pesa patikana. Lakini akwenda kwa kanisa isipatikane inapotea. Haleluya.
Amen.
Sasa nikawa nikiuliza Mungu, ni nini wange anatendeka hapa? Haleluya.
Amen.
Sasa nikaniletea hiyo wimbo nembangwa, nziano ile mwananawa, unubelo kwenda, nziano ile mwananawa, unubelo kwenda, ila ndeke iendete, ituni kwasa, ila ndanda iendete, iyani ya mwaki. Sasa ukiona uwanga unatosha ile njia imepana, njua njia yako inaelekea kule kuzimu. Haleluya.
Amen.
Wao nasikia twende kwa mwaito uko kule. Twende mazishi tuko kule, gari imeshalipwa. Twende chathi ngasia tuko kule, unaenda kukulwa. Huko unaenda kwenye jehanamu. Lakini mahali kuna njia pana, kale kambamba, kale kambamba hapo unaambiwa toa fare twende Nairobi, unasema hapana. Twende mlimani tukaombe siku tatu, hapana, siwezi kwenda siku tatu. Hapo ndio kuna Yesu. Haleluya.
Amen.
Kule kwa starehe, comfort zone. Malaika akamwambia Ibrahimu, toka kwa kitanda mke wako, enda kule nje. Umekaa na yeye miaka 100 hana mtoto. Bado ni mke wangu nimembebu mbebu kumelala pale na saa yote. Miaka 100 hakuna mtoto. Malaika akamwambia toka nje. Angalia kule mawinguni, wakati wa usiku kulikuwa na baridi. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu alipotoka nje akaacha mke wake, akaangalia kule nje na baridi. Akaona nyota, akaambiwa hesabu zile nyota. Akasema siwezi hesabu. Mungu akamwambia hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Haleluya.
Amen.
Aliporudi ndani akamjua Sara, tumbo likafunguka akapata mtoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunazo baraka utapokea utakapojinyima, uende mlimani, uende kesha, ukuje kufanya ibada, upeleke mbuzi pale sokoni, uuze ama ulete mchungaji akiwa anatembea.
Ndio. Yes.
Mwambie pastor, ombea nyumba yangu, watoto wangu wakapata kuokolewa. Haleluya.
Amen.
Lakini wakienda kule washio kule kwa chief, unaweza tuma mbuzi ukauze ukamtoa kule faini, utoe faini. Mwambie toa faini ya 1,000 ama 10,000. Utauza mbuzi upeleke wapi? Upeleke wapi?
Huko.
Lakini ukiambiwa chukua bahasha, enda tutafuta tu 5,000 kuja kwenye ibada watoto waokolewe. Pastor ni wewe makuumete. Pastor ni wewe mzee wa kwa kwa neso kiliani. Pastor ni wewe mzee wa school. Pastor ni wewe onze za unete. Pastor ni wewe lakini kakwa to mombe. Wewe ete faini kana ta kitao chao kala kaka kekie kitao ta kamutungi. Ikie Usuwa watumia mekala ndimo no wanyimuzi yo mukina mzee uyo. Uno kunywa mayo mekata. Makuwa wewe ukili atumia winga na ngili 10 ngili 5. Haleluya.
Amen.
Lakini woka pa unaambia ukoma. Lakini kila kwa se kono amefa pio. Ulo kuna anesa na ino ulo kuna anesa mulie ke pio. Mato makono de pio me on menza. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa na ngoja basi niombee. Inua mikono juu. Watu wamelala. Si utembee kama hiyo pepo. Unashuka unarudi nyuma. Si ucheze ucheza ni hivi tu. Lakini ukiona ngone mwitu tini tini tanda mnashika nji. Hata ni Mungu anauma wako huku, wako huku, wako huku, chini kwa chini, chini kwa chini, chini. Ambia watu wako chini kwa chini. Utaenda peke yako chini kwa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kule wakati ingili, katingi kingili kingili, ay ay ay, hata ndumi. Wanasangilia kule kwa njia. Haleluya.
Amen.
Sasa anasema tutakaposhika sheria za Bwana, tutembea katika sheria za Bwana, tukatende zile sheria, hapo Mungu ataondoa magonjwa katika nyumba zetu na ataanza kutubariki na baraka za milele.
Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia siku ya leo pokea hiyo neema,
Amen.
Amen.
ukampende Bwana,
Amen.
Amen.
ukamtumikie Bwana,
Amen.
Amen.
ukatembea katika sheria zake,
Amen.
Amen.
naye atakubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakutakuwa na kiangazi, hakutakuwa na tauni, hakutakuwa na magonjwa, madeni itakuweko, hautakuwa na fuliza, maanake Mungu atakubariki na baraka zake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baraka za Bwana ni za milele.
Amen.
Verse 14 na hizo baraka taki 14, verse 14. Iko na hizo baraka. Na nimeruka nenda verse 15.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Sasa anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa.
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyekuwa tasa. Yaani kukuwa tasa ni kukosa. Ila kukosa pesa, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa malazi, kukosa nyumba, kukosa mifugo, hautakosa. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanaposikia tasa wanadhani kukosa mtoto peke yake. Haleluya.
Amen.
Wakati unakosa pesa, we ni tasa wa pesa. Wakati umekosa ng'ombe, wewe uko na utasa wa kuwa na ng'ombe.
Ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mahali pale umekosa utajiri, wewe ni tasa wa roho ya utasa ndani yako, usipokee utajiri. Sasa nasema tukimpenda na kumtumikia na kutembea katika sheria yake, hakutakuwa na mwanaume tasa na mwanamke tasa, maana atawabariki wote.
Amen. Wala kati ya wanyama wenu na mifugo.
Wala katikati ya wanyama wenu na mifugo yenu,
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
na Bwana atakuondolea magonjwa yote,
Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya.
wala hatatia juu yako, lakini atatia juu ya maadui zako. Na usema naweza sikia na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Tukiomba leo Mungu akuokoe na akuponye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakuombea upokee hiyo roho ingie ndani yako.
Amen.
Roho ya kumpenda Bwana.
Amen.
Roho ya kutembea katika njia za Bwana.
Amen.
Roho ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Roho ya maombi ingie ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliambia Zakaria, nitamimina roho ya neema juu yao na roho ya maombi itaingia ndani yao, ili akamwombe Jehova naye Bwana akapate kuwabariki.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neema ingie ndani yako.
Amen.
Watu wapokee roho ya neema, roho ya kumpenda Bwana, roho ya kumtumikia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya kupenda kazi ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naambia watu siku ya Sunday wakati nilikuwa kule Catholic. Hakuna mtu aliniambia enda kapanguze vitu za kanisa ama enda kaoshe. Haleluya.
Amen.
Lakini imagine tuko kule Parish Center and every day saa 12 za asubuhi I was there kupiga ile kengele watu waombe, na 6 za jioni nimeshajiwekea sana alarm yangu. Haleluya.
Amen.
Mpaka nikuwe pale father nipigie simu nikapiga kengele. Haleluya.
Amen.
Lakini si mpaka pata kupigia simu, enda kwa kanisa, enda watu wakaoshe, enda watu wakafanya hivi. Haleluya. Nikaambia hapo Nairobi, tokeni wewe mikokoteni. Wacha ngoja upigie simu. Unajua ni siku ya Sunday. Kwenda Sunday mapema kwa kanisa la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni siku ya huduma, enda pale anza kutakasa kanisa.
Yes.
Takasa anga, fungulisha watu. Tunangoja pastor akuje atuongoze. Haleluya.
Amen.
Hatujui tunaombea nini. Si unjiombee basi. Ama ombee mzee wako. Haleluya.
Amen.
Hatujui tunakuja kuombea nini?
Nini?
Na uko na mahitaji yako, kuna mzee, kuna watoto, kuna nyumba, kuna wazazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambia watu kuna mtu anakuambia sijui niombee nini, enda kwa nyumba yako imejaa kunguni. Sio kunguni sicho kwa nyumba yako. Unangojea kuja kuambia nini? Na tunangojea pastor kuja atuambie vile tutaomba. Na nyumba yako imejaa nini? Kunguni. Mende zimejaa wapi? Hizi zimejaa kwa duka yake, kwa saluni yake, hizi zimejaa ndi. Mpaka kuna ile kikui ile laingu anasuka watu. Haleluya.
Amen.
Na hana material ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ana nini?
Material.
Anangoja pastor kuja tupee material. Tuombee nini? Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo pokea hiyo roho. Maito unasikia unaona kama ki? Unaona kama kisio tu. Pokea hiyo roho. Ingia ndani yako.
Amen.
Ana alilia pale kwa madhabahu. Ana chapter, nisomee Ana chapter verse 12. Samuel ya kwanza chapter 12, chapter verse 1, chapter 1 verse 12. Ana amekuwa pale, ameacha mume wake kule nje akiwa na mbegu ile ingine. Haleluya.
Amen.
Akaacha kuangalia Eli pale kwa madhabahu. Ana akaenda akapiga makoti pale chini ya madhabahu, akatoa sadaka zake, akatoa dhabihu zake. Hakuhitaji mtu yeyote mahali pale amsaidie. Akalilia mbele ya Bwana, kaambia Bwana, nikumbuke. Yehova Rima, sina mtoto.
Yes. Ndiyo.
Penina ananichekelea, ananidhihaki. Mume wangu ni mchungaji, mimi nimeonewa, nimedharauliwa. Baba nikumbuke, Yehova nikumbuke. Haleluya.
Amen.
Eli akaangalia akaona Ana vile analia.
Yes.
Akamwita Ana, akainuka akamwambia Ana, Ana amka. Kwani unalia? Kwani umelewa? Ana akamwambia sijalewa. Sina mvinyo yoyote. Lakini namimina roho yangu mbele za Jehova. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu.
Yes.
Watoto wangu wamefungwa na bangi, wamefungwa na mikuka.
Ndiyo. Yes.
Mume alienda akaniacha. Wazazi hawataki kuniona. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimekosa kazi, nimekosa pesa, sina utajiri, sina chochote. Kamlilia Bwana. Eli akamwambia, enda, Bwana atende haja ya moyo wako.
Amen.
Amen. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana,
Ikawa alipodumu kuomba mbele za Bwana,
Eli akamwangalia kinywa chake.
Eli akamwangalia kinywa chake.
Basi Ana akinena moyoni mwake,
Basi Ana akinena moyoni mwake,
midomo yake tu ilionekana kama anena,
mikomo yake juu ilikuwa inaonekana ndio anafungua tu hivi tu inapanda juu inaenda chini, lakini sauti isisikike.
sauti yake isisikike. Kwa hiyo huyu Eli alimdhania kuwa amelewa.
Kwa hivyo Eli akadhani amelewa.
Ndivyo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Ndivyo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi mpaka lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali divai yako.
Ana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Ana akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila namimina roho yangu mbele za Jehova.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila namimina roho yangu mbele za Bwana, mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako.
Haleluya.
Amen.
Mnafanya nini? Tangojea pastor. Ana hajasema hivyo. Amesema namimina roho yangu. Namimina.
Yes.
Watoto wameniacha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Musa aliniacha, kazi iliisha.
Yes.
Ng'ombe zimekufa, mbuzi zimeimbiwa, huku hakuna. Jehova nikumbuke. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wapi mama kama yule Ana? Wapi mzee kama yule Elikana?
Yes.
Ako pale madhabahuni kila wakati. Kamwambia Bwana nikumbuke tu.
Mm.
Kumbuka nyumba langu. Hata siombea kanisa.
Yes.
Hana kuombea kanisa, aliombea nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kukuwa na mtu siku ya leo atakuja walilie Jehova, mwambie Bwana nikumbuke tu.
Yes. Amen.
Pasa akiingia atakuwa na kazi rahisi. Enda na mwana akutendee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Enda na ukafaulu. Enda ukafanikiwe.
Yes.
Enda na ukastawi.
Ndio.
Enda na ukaongezeke.
Amen.
Itakuwa ni kazi rahisi.
Yes.
Lakini watu wamekuwa wazembe, watu wamekuwa wanafiki, wanakuwa majivuno. Haleluya.
Amen.
Wamependa anasa, wamependa starehe, wamependa chakula, wamependa usingizi kama kitu ingine.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda Nairobi siku ya Sunday wanaamka saa 4. Lakini wakati wa kazi unasikianga saa 10 saa asubuhi kungulusu kungulusu kule nje wanaongea wakikimbia. Hawaonani kwa giza. Haleluya.
Amen.
Asifungiwe nje kwa giza mwili. Asifungiwe wapi? Hata ukiwa na mvua wanavaa zile manjuala na makofia zingine za plastiki huko. Wanakaa marobot. Wako kwa lazima nikimbia kuelekea industrial area. Hata ukimuita hawezi kuangalia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawezi kuangalia.
Hata wangari wanashika ngari namna hiyo wapite, hata ikuone kuona kuna gari. Haleluya. Hivi asija akachelewa. Lakini akija kanisa tunangoja gari ziruke kwa barabara. Anangojea masaa ile tu. Gari zipi? Gari zipi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia ni kila sababu nakaa na maskini. Mtu anatoka Nairobi anakuwa mikono mitupu. Mitupu. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni mzembe wa kutafuta Mungu. Amesema utajiri wa kudumu.
Yes.
Utajiri wa kufanya nini?
Wa kudumu.
Na pesa za kudumu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Dhahabu yake inapita dhahabu safi.
Yes.
Fedha zake zinapita fedha za muhindi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utajiri wake unapita utajiri wa muhindi.
Yes.
Maana yake amesema zinadumu milele na milele.
Na milele.
Utaachia watoto wako, utaachia wajukuu wako, utaachia vijukuu zako.
Mm. Yes. Ndio.
Lakini ukiwa mzembe utakufa na mali yako yote, watu wabaki wakihangaika.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wazee wetu wale tutangulia babu zetu wangekuwa wazembe kama sisi, tungekuwa tunalima wapi? Mungelima wapi? Mungekaa wapi? Ha? Hakuna kitu. Lakini maana yake walikuwa wanajua miungu yao, kuabudu miungu hata kama ile ni ngumu. Akienda pale kutoa sadaka anatoa ile lori mzima, ile kasha imejaa maembe. Kuna siku tulipeleka kwa kanisa kasha mzima imezaa hizo mboso, hizo maharagwe, haleluya, mandizi, miwa, nduma.
Amen.
Zile za ni tunapeleka kwa sokoni tana. Mzee akatuambia hapana, ingizeni kwa kanisa, haleluya.
Amen.
Kasha tukangeuza hivi tukatoza vitu vyote kwa store ya kanisa.
Kanisa.
Kwa store ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini siku hizi kuja kwa kanisa utapata tu ni hizi tu sina hapo. Mbona chakula? Kama mwili umebaki bila kitu. Haleluya. Au makaratasi. Au harufu ya chips. Haleluya.
Amen.
Wewe sipata kitu kizuri ndani ya nyumba la Mungu. Maana watu wamekuwa wazembe. Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani hapa aliwahi toa gunia ya mahindi hapa kwa kanisa? Ama ya mbozo? Ama wakata ile mandizi ile kitembe chonde. Ile mandizi ile inakuwa yote hivi. Inataka aje? Siki kata kimwe na mweta kata kimwe. Kitembe chonde tulile bayo ukue. Ukwata ni ngaliwenda chao. Eh? Mwete ba madhaboni. Unaona kwa umizi. Mweke mbui baba. Aingire mbui. Pe. Nani? Ha? Lakini wazee wa kijiji wanakula wanabeba. Nao sukari, nayo pressure, diabetes. Haleluya.
Amen.
Haziwezi kutoka ndani yetu. Wizi utoke katikati yetu, maana tunamwimbia Mungu. Sana sana tumheshimu, tushike sheria zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tushike nini?
Sheria zake.
Tushike sheria zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naambianga kule watu kule Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naambianga kule Nairobi. Baada ya utafute kitambaa kama uniletee uniange naye ama nipangoja naye. Haleluya.
Amen.
Utapata wewe akisema ako na majini. Haleluya.
Amen.
Naye atasema ile sadaka inatoanga. Na sadaka inatoa shilingi 10. Hiyo shilingi 10 ya kitambaa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa anasema unaona vile ana sweat. Ni ile chakula anakulanga. Haleluya.
Amen.
Fungua hizi mbao utapata imejaa tissue ndani. Kama kitambaa, kama karatasi. Lakini ile chakula anakula. Chakula anakulanga. Hiyo ana sweat namna hiyo. Yana tu kitabu. Anajiringa nayo pale mbele. Hata ujue anakula hata mayai moja huwezi leta. Hata mbili huwezi leta. Hata peremende kubeba ni shida. Haleluya.
Amen.
Siku moja nikawa nikifanyia watu kwa unajua mimi ni mjanja sana. Haleluya.
Amen.
Nikawa wale kama dhamu nafanyia hawa ndata mahesabu. Amen.
Amen.
Akona watoto akikaa mama. Tamu. Anapewa mbao, anaendea roll pop. Ba.
Baba.
Anakuja anakaa kaa tena analia tena. Ananunua ngumu ngumu. Anakula. Mimi nafanya sasa nilikuwa nimekaa pale chini tu kwa meza tu ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Mtoto mmoja amekula 200 peke yake.
Peke yake.
Ni tamtamu peke yake tu peke yake. Hakuna chakula kama mchele. Hakuna unga amenunuliwa pale.
Mm.
200 200 imeenda.
Imeenda.
Hakuna watoto wawili, imeenda ngapi? 400. Haleluya.
Amen.
Basi pesa sita.
Amen.
Tuingie pale, toa sadaka yako umtole.
Bwana Mungu wako. Sasa hapo ndio wanataka sadaka sasa. Ulicho nacho mbao
Eh?
mpe Bwana. Mbona ukutenda 200 pia unataka kupata pesa sementi? Lakini mbao ndio unatoa, 50 ndio unatoa, lakini mtoto mia ngapi?
Natoa. 200.
Amka asubuhi. Saa hii mandazi ni 10, wananunua mandazi 10, 10 by 10, 100. Maziwa iko ndani, onja sasa maziwa.
Maziwa.
Acha hii maziwa. Nana mwingine akaja akaniambia mimi nikitumia pesa kidogo kwa nyumba kwa siku tu ni 500 na hakuna nyama. Haleluya. Naona mimi najua naangalia na njia moja watu wakati wakitoa sadaka. Mimi nangojea hiyo sadaka ya 500 natoa wapi? Hiyo atumia kwa si. Haleluya.
Amen.
Sasa toa ulicho na kamekunjwa kamsime tena naenda mpaka pale kwa kabisa ulicho nacho mpe Bwana. Amen. Tena sasa laika nini we.